Ukatuhumiwa pia kwamba mara ya kwanza ambapo ulienda kutibiwa, wakati ule ambapo ulipewa pia pesa na nakumbuka ni Mama Samia Suluhu kama sijakosea.
Mm. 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 Mm.
Pia kwamba naye haukutibiwa, zile pesa ulienda ukatumia kununua vitu vyako vya biashara, ukarudi mara tu uko kule ukawa unatangaza kwamba ninakuja na mzigo mpya.
Mm. Mm.
Hii naye ni tuhuma ambazo zimekukumba, na sijui unazungumziaje tuhuma hizi?
Okay. Haya, niseme mara ya kwanza wakati nimepata tatizo, nilipata tatizo kwanza nikiwa kwenye kampeni.
Yes.
Na tatizo langu kwanza nililificha, sikutaka kumwambia mtu yoyote.
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati nzuri wakati tuko kwa Mama Samia, ilikuwa nafikiri tumeshamaliza kampeni. Kuna mtu alimwambia yule mama kwamba nasikia kuna mtu ameanguka anaumwa humu ndani, ni nani? Akatokea mke wa Ray Chuchuansi, akasema ni Wastara. Kwa hiyo akasema watu wote wakiondoka naomba Wastara abaki. Tunaelewana mpaka hapo?
Yeah.
Mimi nikabaki kumsikiliza mama. Mama akaniambia shida nini, nikamueleza.
Mm.
Tatizo mguu kwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Unatibiwaga wapi? Mimi nikamwambia mimi sana nafanya treatment zangu wapi?
Mm.
Nairobi. Kwa hiyo basi mimi nitakusaidia uende Nairobi kuangalia inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo mama akanisaidia nikaenda mpaka Nairobi. Nilipofika kule daktari wangu akaniambia kwamba hii mishipa yako iko karibu, kwa hiyo una pressure. Inabidi tufumue tena huu mguu, tusogeze mishipa yako, tupunguze na huu mfupa. Ili tufanyeje? Tukusaidie usipate maumivu kama hivi na vidonda na vitu vingine. Tukarudi kwenye swala la mgongo. Mgongo naye akaniambia hivyo inabidi tukufanyie operation, tukuwekee nini? Tukuongezee diski nyingine ya hizi za plastiki ambazo zinawekwa ili uweze kurudi sawa, maumivu yatapungua. Nilivyoambiwa tu vile mimi vile vile vitu vyote nikampigia mama nikamwambia, mama kuna hili na hili na hili. Akaniambia oho, mambo ya operation hayo mwenzangu usikubali. Unaelewa?
Yes.
Naongea kama mtu na mama. Na mimi kweli tayari nilikuwa nishapata uoga, nikaamua hapana, siwezi kufanya hichi kitu kweli. Nikamwambia daktari, naomba niandikie ripoti kwa sababu mimi nafanya kazi serikalini, inabidi ripoti nichukue nipeleke ofisini au nipige picha niwatumie mabosi zangu, then watanitumia pesa nilipe ukafanyia operation. Daktari kaniandikia ile ripoti, alivyoandikia ripoti mimi kesho yake nikarudi Tanzania. Nilivyorudi moja kwa moja nikaenda Apollo iko Posta, nikawapelekea ile barua. Nilipopelekea barua ikatumwa India. India wakasema tunaomba tufanyieni scan, x-ray na nini tutumieni. Wakatuma wakasema tunaomba huyu binti aje huku. Umeelewa? Basi nikarudi tena kwa mama nikasema hii ishakuwa process, inabidi niende India. Akaniambia sawa, waombe gharama. Nikaenda kuuliza pale gharama itakuwa kiasi gani, wakanitajia, nafikiri ilikuwa wakati ule kama milioni kitu kama 28 hivi. Wakaniambia, nikasema sawa, hamna shida. Nikarudi nikamwambia mama, mama akasema kwamba nitajitahidi nikusaidie, nitakusaidia na nitajitahidi nikusaidie, nikutafutie na watu wengine kwa sababu hela ni nyingi, sitaweza kuitoa yote.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Basi baada ya siku mbili tatu nikawa napigiwa simu na watu wengi tu.
Mm.
Umeelewa? Nikapigiwa simu na Mheshimiwa Sadifa.
Mm.
Akawa anaomba kuonana na mimi. Nikamwambia mimi sijisikii vizuri, niko nyumbani.
Mm.
Akanambia na mimi nataka kukuona kwa sababu nimeona kwenye gazeti hujisikii vizuri, unaumwa mguu. Nikamwambia ya, na kweli naumwa na mguu. Akasema basi naomba nije. Akaja yule mheshimiwa. Alipokuja akaniambia bwana, mimi nataka nimsikie naumwa, nataka nikusaidie, nikuchangie pesa kwenda hospitali. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Tatizo langu liko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nimeongea na Mheshimiwa Samia akasema naye atanichangia, atakuchangia kiasi gani? Nikamwambia sijui. Umeelewa? Niko katika kutafuta, wewe umepata kiasi gani? Nikamwambia kiasi ambacho ninacho. Tunaelewana hapo? Hapo nina watu sasa wangapi huyo?
Wawili.
Wawili. Umeelewa? Basi yule baba ndo akakaa siku hiyo mpaka jioni, tukaacha mambo ya kuongelea hospitali, akaanza mambo ya kutongozana.
Mm.
Umeelewa? Zikaja zile za wakati mimi naumwa na maumivu ya mgongo na mguu.
Mm.
Kwa hiyo zile za kutongozana mimi zikaingilia huku zinatokea huku kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 usiku.
Mnatongozana.
Umeelewa? Mpaka watoto nyumba nzima wanaonea huruma. Mgeni huyu haondoki. Angalau mama ukapumzika, watoto wanazungukia huku natokea huku, mimi bado tu. Mgeni tumekaa ndani sebuleni mpaka tumehamia nje. Umeelewa?
Mhm.
Basi mimi nikawa namsikiliza tu, namuitikia tu, nimeshachoka kiukweli. Akaondoka yule mgeni akapromise kunisaidia. Basi Baada ya kesho mimi nikamwambia na kijana wangu, nikamwambia bwana, tuandike barua wapi? Kwa Diamond, tumuombe na yeye atusaidie. Akasema sawa. Tukakaa tukaandika barua, mtoto akaanza kumtafuta Diamond, akamkuta sijui anashuti, akamwambia njoo ofisini kwangu. Kapeleka ofisini, kaambiwa sijui njoo nyumbani. Akapeleka nyumbani, mtoto kakaa mpaka saa 9 za usiku hakumpata Diamond. Umeelewa? Mwisho akaanza kutafutwa na watu wake Diamond, kuonekana yule mtoto mwizi. Lakini lengo lake lilikuwa ni nini? Ni kupeleka barua kumuomba msaada tuchangie. Tukawa kwa Diamond tumefanyaje? Tumefeli. Basi kwa Diamond tukafeli, tukaenda kwa nani? Kwa Kiba.
Akaonekana mwizi.
Ya, kaonekana kama vile anataka kuiba yani.
Yaani hawakuamini kama unahitaji msaada.
Ah, kuamini ya ehe.
Hawa hawakuwa wanamjua kama ni wa kwako.
Ah, mimi mwenyewe niliingia WhatsApp nikaona chat na Babu Tale, nikamwambia ni mimi nahitaji msaada. Kwa mwisho wa siku alijua, anajua wenyewe sasa ilikuwaje.
Okay.
Tukamfuata Kiba. Tunafahamiana lakini wote tunafahamiana watu. Nilipomfuata Kiba nikamueleza kwamba bana na hivi na hivi, ilikuwa siku nakumbuka kama Jumatano hivi. Akaniambia sawa, mimi nitakusaidia, kuna watu wanataka show Mombasa aliniambia. Lakini hela yao ndogo, ila kwa sababu una shida mimi nitaenda Ijumaa. Jumamosi nafanya show, Jumapili narudi, Jumatatu tutakupa hela. Akasema hivyo hivyo, nikamwambia sawa. Yaani hivyo yani. Kwa hiyo nikawa mimi naendelea kuhangaika kuonana na watu wengine, naenda kwa huyu na kwa huyu. Umeona, nikaandika barua nikapeleka kwenye taasisi yetu ya sanaa. Nikamwambia jamani, naomba muongee na waziri, mwambie mimi nahitaji msaada wa hivi na hivi, lakini mpaka sasa hivi nina hali na watu, yaani nahisi mpaka sasa hivi kama hela nusu ninayo. Umeona eh? Basi na wao wenyewe wakawa wanahangaika kivyao. Kwa hiyo ikaenda, mimi hela nikapata kwa Kiba, hela nikapata kwa mama, hela nikapata kwa yule mheshimiwa mbunge, na mheshimiwa mbunge akatoa hela, akatoa na rafiki yake. Kwa mimi pesa zikafanyaje, zikatimia. Na mheshimiwa mbunge akanikatia na tiketi. Tunaelewana vizuri. Mimi mpaka hospitali. Nilipofika kule na wale mwanzo wakafanya wakakataa kufanya operation. Kwa hiyo nikafanya matibabu ya muda wa wiki 2. Nikafanyiwa physiotherapy, nikafanyiwa vitu vingine, nikakaa hospitali mpaka wiki 2 zikapita.